Bilharbi, katika zita zote, ikiwa ni zita za panga, ikiwa ni zita za ulimi, ikiwa ni zita za vitabu, ikiwa ni zita za CD, umempata. Fasharid bihim, wazidi kuwashindikiza. Kuna kushinda na kushindikiza. Fulani nimemshinda na fulani nimemshindikiza, mshindikize kabisa. Wala basi bwana, basi mambo yamekwisha, kusameheana ndio Uislamu. Ndio, lakini haya yako umeyanena si masala kusameheana. Kusameheana mimi na wewe umenyang'anya changu nikusamehe, nimekunyang'anya chako, lakini haya ni mambo ya umma. Watu wakishika yako watapotea, wakashika yangu wataongoka, kwa sababu lazima nieleze. Bwana, haina haja tena, haina haja kushambuliana. Sikushambuliana, ulishambulia tukakujibisha. Hakuna mufaala hapo, hakuna mufaala. Kuna albadi wa adhlam, mwenye kuanza ndio dhalimu zaidi. Ule mwa Saudi alitunga kitabu, aliposoma zile hadithi za Mtume kushambulia Najdi alikasirika sana. Alitunga kitabu kumshambulia Mtume akakiita Albadi wa Adhlam. Yeye Mtume ndio aloanza, ndio dhalimu zaidi, alitukana nchi yetu. Serikali ya Saudia kama kitabu hiki kikitoa na serikali yetu tutaikosa. Kikaziwila kile kitunga kitabu hasa akakiita Albadi wa Adhlam, maana Mtume ndio alianza kutukana Najdi na kututukana sisi, na yeye lazima sisi tulipize kisasi tumtukane. Sasa na wewe umetia kati kutukana Mtume na kutukana Ahlul Bait, ya kwenu si Najdi wala huna ilaka Najdi, bali kwenu ni Yamani hasa. Yamani Mtume alikupenda mahala pa imani, mahala pa takwa, mahala pa ilmu, mahala pa fiqh. Kwa nini kukhalifu mwendo wa Yamani wewe?
الشافعي والمالكي والحنفي صوفية يعبدون القبور مثلكم، عندهم طرق وعندهم غلو في الأولياء كغلوكم. هؤلاء لا يلزموننا في شيء.
لا حول ولا قوة إلا بالله.
Labda simu Yamani umepandikiza tu Yamani, umetoka huko Falastini wewe Israeli, umekuwa Yamani, umezaliwa tu. Maana kama ni Muyamani safi, ni lazima utakuwa na tabia za Kiyamani za imani na hikma na fiqhi. Na Muyamani utamwona tabia za Kiyamani, una wafai, una ahdi, una imani, una mahaba. Sababu Mtume hapendi mahala pasopendeka. La'allahum yadhakkaruna farsharid bihim man khafa, washindikize kwa ajili ya kuwapa adabu wengine wasifanye.